Things only faithfulness will give you. And also there are things that good character will only give you. Unaweza kuwa na mafuta lakini tabia yako imekataa. Unaweza kuwa na kipawa lakini tabia yako inakataa. Kuna watu ambaye hata vile unaongea watu wanakuogopa tu, they don't like you. So andika number 3, anointing cannot give you or gifts cannot give you blessing. You seek blessings. You seek blessing. Alafu tuende katika number 2, anointing is the supernatural for extraordinary result. Anointing is supernatural. Ni kitu ya kiroho. Ni kitu ambaye kimebeba uwezo wa kiroho. Hauioni lakini nafanya kazi. Alafu number 2, anointing will make you unlimited. Ukitaka kuvunja mipaka lazima uwe na mafuta. Kama hauna mafuta mipaka itaivunjika. Na everyone here we have our own limitation. From where we are born, from where we are raised, where we are married, we have some limitations. Where we live, even environment. Kuna mahali inaitagwa atmospheric spirit. Mahali unafanya kazi, kuna some limitations. Mahali umeoa, mahali umezaa watoto. Sasa ni mafuta inavunjaga mipaka. Alafu nataka uandike number 3, anointing will attract people and money. Mafuta itaalika watu, itafanya watu wakupende ovyo ovyo, watu wakupokee ovyo ovyo, watu wakupe pesa bila kung'ang'ana. Mali ikuje. Wale mnataka kufanya biashara bila kung'ang'ana, you need anointing. Wale mnataka kuishi bila kung'ang'ana, you need anointing. The same man ambaye nawahubiria, nimewahi tembea na nguo zimeraruka. The same man ambaye nawahubiria, nimewahi kaa nyumba ya 500 nikashindwa kulipa. Leo hii niko kwangu. 500 nikashindwa kulipa. Mtu ambaye nawahubiria natembea na gari, nimewahi tembea miguu nikiwa fasting nikataka kuanguka. Kuna mahali kule Busia kunaitwa ATC, nikajishikilia hivi nasikia kisungusungu, nasikia nianguke. Nikaambia Mungu itakuwa aibu sana, nikaanguka. Na watu wanaweza chukia jina yako. Just give me strength. Are you there? Mimi huyu tu nimewahi fukuzwa nyumba. Niliambiwa, nilienda nikaambia yule mwenye nyumba nikamwambia nipe tu ruhusa tu nitakulipa, Mungu atanisaidia. Akaniambia sasa wacha kulipa. Wewe na huyo Mungu yako mtoke kwa nyumba yangu mwende. Eh? Kama Mungu amefukuzwa wewe ni nani? Mungu amefukuzwa kwa nyumba. Wewe kama hujaifika hapo wewe uelewi. Aliniambia wewe na Mungu muondoke mwende. Eh? Kwanza alisema na wajua vile mnajiteteaga na huyo na Mungu, lakini wewe na Mungu mtoke kwa nyumba zangu. Na huyo mtu by the way hata manyumba yake ilikaa tu hapo ikaharibika haribika, hata alishakufa. Alishakufa huyo mtu. Alinifukuza na Mungu. Na mimi nikajua, nikaambia Mungu sitoki hapa. Niliomba, nikaomba, Mungu akasikia maombi yangu. Mtu mwingine akanipigia simu akanibariki, nikamlipa pesa zake. Nikajua Mungu, hiyo aibu sitakubali. Huyu mtu atatukana jina lako. Am I talking somebody? Am I helping somebody? Bwana Yesu asifiwe. How do you receive the anointing? Number 1, you prepare for the anointing. Unajitayarisha kwa sababu ya mafuta.